Sana. Mi huwaga sio mtu wa kufanya interviews au kufanya mikutano mara kwa mara. Kwa ikitokea tunafanya mkutano hivi, basi ujue kuna kitu rasmi kabisa ambacho kinastahili kupewa hadhi na kupewa heshima yake, na ndio maana leo tumeitana hapa. Simu zetu kidogo tungeziweka silence ili tukiongea tuweze kuelewana zaidi. Bila kupoteza muda, ningependa kwenda moja kwa moja nini ambacho kimetuleta leo hapa au kitu gani kimenishawishi kuwaita. Na ninashukuru kipekee kwa kiasi gani nimejitokeza kwa wingi. Hii inanipa faraja na kunifanya nione kabisa kwamba taasisi yetu ya habari kwa kiasi gani mnathamini na mko kipaumbele kabisa kukuza sanaa yetu, na ndio maana linapotokea jambo lolote au msanii anapotangaza kuwa na jambo lake, basi mmekuwa kipaumbele kujitokeza. Kikweli niwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki mno. Kisha nifanya niwaite hapa leo ni kuelekea tarehe 25 mwezi wa 5 ambayo kwangu mimi naita 005, ambapo rasmi kabisa naenda kuachia albamu yangu ya 5. Kama nilivyoanza kukuambia mwanzo, wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii nimekuwa nikipost nikitease kuzungumzia kwamba tarehe 25 mwezi wa 5 naenda kuachia albamu yangu ya 5 tangu nianze muziki. Na nirudie tu kwa kusema kwamba nisingefika hapa bila nyinyi kunisupport na kuniunga mkono. Inanipa moyo na kunipa nguvu, na ndio maana imefikia wakati huu ambao nauita ni sahihi kuachia albamu yangu ya 5. Mimi pia niko excited kutaka kujua kwamba albamu inaitwaje na ina nyimbo ngapi, kama nyinyi mnaotazama pamoja na ndugu zangu waandishi wa habari wako hapa. Lakini mwenye jukumu la kufunua ukurasa huo ni kuwajulisha ni mimi hapa ninayezungumza. Albamu yangu ya 5 ni very special. Special kwa sababu gani? The whole album nimededicate kwa mtu special. Albamu yangu ya 5 exclusive kabisa naambia inaitwa MS. MS kirefu chake ni muziki wa Samia. Makofi kidogo basi jamani. MS, albamu yangu ya 5 katika muzikali yangu. Maana yake ni muziki wa Samia. MS the album. Nitaelezea kidogo kwa nini muziki wa Samia na kwa nini dedicate albamu yangu ya 5 kwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awamu ya 6. Neno muziki linajulikana muziki kama tunavyotambua, lakini pia muziki lina mapana yake. Muziki ni kishindo, muziki ni ukubwa, muziki wa Konde, muziki wa Samia. Sio tu muziki, kuna muziki afu kuna muziki, yani shughuli, kazi. Ndio maana tunaita MS muziki wa Samia. Kwa sababu gani nimededicate albamu yangu ya 5 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu? Albamu imelenga vitu vingi sana. Kwanza cha kwanza ni kumuunga mkono katika jitihada zake za kuipambania na kulivusha taifa hili, lakini pia kujitoa kwa hali na mali, kuto kukata tamaa, kuto kurudisha nyuma, kusonga mbele, kufocus, kuihamisha nchi kutoka sehemu ambapo ilikuwepo kuipeleka sehemu nyingine kimaendeleo, kiutendaji. Lakini pia ndo rais wetu wa kwanza mwanamke. Lakini kama haitoshi, ametupa sana vijana kipaumbele, ikiwemo katika nyadhifa za serikali, lakini pia sio kwenye serikali tu. Amekuwa ni mtu mstari wa mbele ambaye anasupport michezo, Burudani. Lakini pia leo tukubali tukatae, wasanii wengi wa Tanzania ikiwemo mimi, mwajiri wetu mkubwa ni serikali. Mwajiri wetu mkubwa ni serikali, kwa maana kwamba shows nyingi au shows ambazo tunazozifanya nyingi zinatokana na serikali. Tumeona mfano mzuri kwenye Mwenge. Leo hii wasanii wengi wa Tanzania kila wiki wana shows. Asipokuwa na show Ijumaa, basi Jumamosi atakuwa na show. Wengine ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri, wana show Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hayo ni matunda ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Daktari Samia Hassan Suluhu. Japokuwa haijarasimishwa rasmi, lakini kutokana na kawaida yake ya kusapoti vijana, kusapoti burudani, inapelekea viongozi mbalimbali au takriban wote ambao wanasimamia kuratibu Mwenge, ikiwemo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kufanya kuwa ni party na hata hivyo kutengeneza ajira kwa wasanii, lakini pia waandishi wa habari na sekta tofauti tofauti. Hii inatokana na mapenzi ya Mheshimiwa Rais katika sanaa na wasanii. Amekuwa akiwa involve katika matukio tofauti tofauti na kupelekea kuvutia na kuwa ni kawaida sasa hivi kwamba kila tukio la serikali lazima wasanii tuwepo tuburudishe. Kwa namna moja ama nyingine, mteja wetu mkubwa ni serikali. Mengi ambayo nisingeweza kuyaeleza hapa nimeweka kwa pamoja kwenye albamu hii ya muziki wa Samia MS ambayo inaenda kuzinduliwa rasmi tarehe 25 hapa hapa Mlimani City. Nikisema sasa hivi kila kitu nitamaliza uhondo, lakini tambua tu kwamba tumekusanya mazuri yote ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita, tumeweka kwenye kitabu kimoja cha kumbukumbu ambacho kitaishi milele, nacho kinaitwa SMS Muziki wa Samia. Natamani kueleza mengi, lakini nahisi kama nitamaliza uhondo. Kiukweli mimi niko super excited kama kijana, pamoja na timu nzima. Nishukuru timu yangu na watu wote ambao wameshiriki katika ukamilishaji wa album hii ambayo so far ni YB2 exclusive. Kama mlivyoona artwork itakuwa na nyimbo takriban 10 ambazo zote zinaelezea mazuri ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia serikali ya awamu ya sita kwa ujumla. Event itafanyika hapa Mlimani City. Lengo la event ni kuzisherehekea hizi nyimbo, kuomba baraka, lakini pia kuburudika kwa pamoja kwa mara ya kwanza kabla nyimbo hazijaenda mitandaoni, kusikiliza muziki wa Samia, lakini pia kukumbushana muziki wa Samia, lakini pia tupate kusikia kwa mara ya kwanza muziki wa Samia. Then baada ya hapo tutaachia rasmi. Tutaachia rasmi muziki wa Samia na watu wengine ambao hawatabahatika kufika waweze kusikia kupitia mitandao tofauti tofauti. Hilo ndo lengo maalum. Nina mengi ya kuzungumza, lakini mjue tu niko excited na I almost getting speechless. Leo ni tarehe 20, tuna almost 4 days kuelekea tarehe 25 ambayo ni siku rasmi, na ningeomba tuiite Samia Day kwa pamoja. Kisema Samia, ndugu zangu waandishi, mnasema day. Samia Day. Tarehe 25 mwezi wa 5. Meneja, una cha kuongezea chochote?
No, sina mengi ya kuongea. Tulitamani kila mtu, wananchi wote washiriki kwenye hii event ya kusherehekea mengi mazuri ambayo mama ameyafanya, lakini kutokana na sehemu yenyewe imetulimiti kumwalika kila mtu. Kwa hiyo tutakuwa na mialiko maalum, na kikubwa sio kama kuna kitu kikubwa ambacho tutakizingatia kwenye wengi, hauwezi kuwaita wote. Tutachagua baadhi ambao watakuwa ni wawakilishi wa wengi ambao watakuwa mtaani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hatopata mwaliko, nimuombe tu akae kwenye TV aangalie, sije Mlimani City, kwa maana labda kuna nyongeza ya watu kuingia. Hapana, tuna limitation na tutatoa mialiko, na mialiko nafikiri by kesho tutaanza kutoa mialiko.
Kwa hiyo mimi niwakaribishe waandishi wa habari wote tusherehekee kwa pamoja mazuri ambayo mama ameyafanya kwa pamoja. Asante sana.
Nadhani so far hapo tupo vizuri.
Baada ya kutoka tutarajie labda ndani ya mwaka huu kutuletea albamu nyingine ama ndio itakuwa albamu ya mwisho? Swala la pili kuhusiana na lebo yako ya Konde Gang, tutarajie tutaongeza msanii mwingine ama sasa hivi tumekata tamaa kabisa kusaini na wasanii wengine? Na la mwisho, tutarajie siku hiyo ya album kuzinduliwa, Poshy akatangazwa kama mke mtarajiwa?
Nadhani hapo swali la msingi zaidi, sio mengine hayana maana, yote yana maana, lakini tu yana wakati wake kuyazungumzia. Leo tutafocus zaidi na hii album ambayo kwa heshima na taadhima kubwa tumeidedicate kwa kiongozi namba moja. Kwa natamani hata waandishi wa habari maswali yetu tutafakari tu juu ya mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, na tufikirie jinsi ya kuisherehesha hii siku, tufikirie tutasherehekea vipi, tufikirie kueneza hizi habari kwa watu wengine ambao hawatakuwepo Mlimani City au hawapo Dar es Salaam, wazipate kwamba Harmonize albamu yake ya 5 amemdedicatea Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu. Ningependa tu nikujibu, hii ndio albamu yangu ya mwisho. Nadhani hii ndio la msingi zaidi, albamu yangu ya mwisho kwenye music career, na nimededicate rasmi kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu. Nimeimba mpaka mwisho, naweza nikasema hivyo.
Muziki wako.
Muziki ya wakubwa, muziki ya Samia.
Kuwa ya mwisho ni kwamba bado album hailipi ama umeamua tu kwamba kuwa hiyo ya mwisho?
Mtu mwingine tafadhali, watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi. Pisha mtu mwingine aulize. Samahani sana.
Karibu.
Sawa, mimi naitwa Isco kutoka Karema Story. Kwanza hongera sana Harmonize kwa albamu ya 5.
Shukrani sana.
Lakini umesema album itakuwa dedicated kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio, ndio.
Nataka kufahamu nyimbo ambazo zipo kwenye album ambazo zitakuwa zinaelezea yale mazuri ambayo mama ameyafanya, au kutakuwa na nyimbo ambazo pia zinaweza zikamliwaza pia kwa kazi ngumu ambayo anaifanya.
Mazuri pia na mazuri yanaambatana na kuliwaza. Mambo mazuri tena. Unajua bana, mimi ni msanii ambaye nimekuwa nikifanya album, sidhani kama ushawahi kupita mwaka tangu mwaka 2019 nimekuwa nikiachia album back to back na zote zinafanya vizuri, fanya collaborations na wasanii tofauti tofauti. Album zinafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania, na kiukweli nimshukuru tu Mwenyezi Mungu, zimekuwa zikinitengenezea riziki na zimekuwa zikinitengenezea safari za nje kwenda kuperform katika mataifa tofauti tofauti. Lakini pia zimekuwa zikitangaza muziki wetu sana. Mfano kama Afro East, High School, Visit Bongo, Made for Us, hizo ni album zote ambazo zimeenda viral na zimefanya vizuri katika mataifa tofauti tofauti. Lakini kwa kutambua mchango na jitihada ambazo mama ameziweka, ambavyo nisingeweza kuvielezea hapa. I mean, take a time nikae almost miezi mitatu kustructure na kuelezea neno juu ya neno, kazi juu ya kazi ambayo mama amekuwa akizifanya kwa miaka mitatu tangu aingie madarakani, kwa muda mchache sana, naweza nikasema ni mchache sana kulingana na muda mwingine ambao marais wetu wengine waliopita wamekuwa madarakani. Kwa hiyo nikasema ninayo sababu, ninayo nia ya kufanya hivyo. Unajua mtu anaweza akawa anafanya vizuri, lakini bana sisi binadamu tumeumbwa kusifiana, mtu akiwa hayupo ndio tunaanza kusifiana. Mimi napenda kama unaona kuna kitu nakifanya kizuri, uniambie nikiwa mimi mwenyewe naona na nasikia, nitafarijika zaidi. Kwa kama unaweza faraja, mimi naamini kabisa binadamu yoyote tu, hata ungekuwa wewe leo ukasikia bana Harmonize anaachia album 10 songs na zote zimededicate kwako, hiyo kwanza ni faraja tosha. Kwa hiyo ukiuliza kwamba zitakuwa zinamliwaza, mimi naamini kwa kiasi kikubwa zitakuwa zinamliwaza, kwa sababu mama ni shabiki wa muziki pia, na ndio maana anatusupport sana wasanii.
Ni siku special sana, pengine umemwalika kwa ajili ya kuja kwenye tukio.
Sasa unajua rais ni taasisi. Taasisi na utaratibu wake na kila kitu. Ila tarehe 25 ni siku ya kuzindua album ya mama.
Karibu.
Asante. Hongera sana champion Harmonize.
Shukrani sana bwana.
Okay, mi napenda nifahamu kuhusiana na swala La utoaji wa ngoma zako. Sasa hivi umesema kwamba hii unaidedicate kama ni album ya mwisho. Je, kwenye utoaji wako wa ngoma utaendelea vile vile back to back ama napo utakuwa kama umepoa hivi?
Ngoma juu ya ngoma, ngoma juu ya ngoma. But speaking of album, hii ni ya mwisho na tunaidedicate kwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Okay.
Okay, asante.
Karibu.
Mimi naitwa Vido. Hongera Harmonize, jambo kubwa.
Shukrani sana.
Kuna mtu alikuuliza swali kwamba umemwalika labda kwa lengo la kuvutia watu zaidi, alitamani kufahamu kwamba siku ile labda mama atakuwepo ama atakuwepo, ukasema ni taasisi. Kwenye swala hilo la taasisi, kutumia jina la rais, labda kuna mawasiliano yote ulijaribu kuuliza, kwa sababu tunajua endapo labda yeye hatopenda ama taasisi isipopenda au serikali kiujumla, ina maana itabidi ubadili. Lakini sasa kwenye kubadili, kumbuka ngoma zishakuwa zishaenda digitals wapi na huko, kuna mawasiliano yote umefanya kwenye hilo, na usiku wake utakuwaje katika huo uzinduzi? Kama hata yeye asipokuwepo, basi kutakuwa na usiku wa namna gani?
Usiku, speaking of usiku, usiku utakuwa ni amazing. Kwa sababu tuna celebrate album ambayo imemlenga raia namba moja, kipenzi chetu, rais wetu awamu ya sita, Daktari Samia Hassan Suluhu. Kwa usiku lazima uwe amazing. Na kama nilivyotangulia mwanzo hapo, tumefanikiwa kuchukua Mlimani City yote kwa mara ya kwanza. Mlimani City ni ukumbi mkubwa sana. Kwa hiyo kubahatika kuuchukua wote na kufanya preparation, na hilo swala tumewakabidhi, tuenda kukabidhi kibegi pale EFM. Usishangae wakawa na siku ya container hapa. Wakashusha ma container yote. It's a celebration. Mimi natamani iwe ni celebration kila sehemu, isiishie tu hapa Mlimani City. Club zote, sehemu zote, kumbi zote za starehe, album inapotoka usiku basi iwe habari ni hiyo, kila sehemu watu wajimwage na hizo nyimbo, kwa sababu nyimbo zote ni za kuburudisha, za kufurahisha na kusherehekea matunda au mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa hiyo nadhani haiwezi kuwa sad day hata dakika moja, itakuwa ni siku ya burudani. Na speaking of, kama niliuliza, unajua mimi ni mwimbaji, lakini nikishaimba nina management, nina team behind. Kwa hiyo wanafanya follow up hiyo na vitu vyote. Kwa hiyo mpaka tunafanya press conference hapa, bila shaka basi hivyo vitu vyote vya msingi vimeshafanyika.
Tunalipia tiketi, tunapewa mialiko, sababu
Swali zuri sana, swali zuri sana. Bwana Video kutoka Ayo TV, hakutakuwa na viingilio, hakutakuwa na meza zitakazouzwa, hakutakuwa na ticket kabisa. Kutakuwa na mialiko pekee, na kwa bahati mbaya usipopata mwaliko basi haina haja ya kuja hapa Mlimani City kwa sababu hakutakuwa na nyongeza. Kwa ukiwa umealikwa njoo. Lakini pia kama nilivyozungumza, album ni celebration. Natamani iwe celebration hapa Dar es Salaam, lakini na sehemu zote Tanzania, kwa sababu daktari ni rais wa watu wote na sio rais wa wakazi wa Dar es Salaam, sio rais wa mikoa kadhaa, ni rais wa Tanzania nzima, bara na visiwani. Kwa hiyo natamani Tanzania nzima, bara na visiwani iwe burudani, na hizi nyimbo tuzitumie kusherehesha usiku hiyo tarehe 25 na kuendelea, na tufarijike nazo. Kwa hiyo kwa watu ambao wako mikoani, najaribu kuzungumza na timu yangu tuone tunafanyaje after hii event, basi kama itawezekana kutokana na ratiba na uwezeshaji, basi isipokuwa Tanzania nzima, basi hata ile mikoa ambayo inakutanisha, let's say tukizungumzia kanda ya Ziwa tunazungumzia Mwanza, basi kuwe na usiku wa Samia. Tukishazindua muziki wa Samia, tuzindue na wana Mwanza, tuzindue na nyumbani Kuchele, wanangu wa Mtwara tukutane tuzindue, umeona. Kwa hiyo ni celebration ya taifa kwa kweli.
Karibu.
Asante. Naitwa Sarafina kutoka Rick Media. Hongera kwa kazi ambayo unaenda kutupatia, lakini pia hapo hapo ningependa kukuulizia Harmonize, tukiangalia tangu ulipotoka mpaka ulipofikia sasa hivi, umekuwa karibu sana na mambo ya kisiasa, kwa maana ya unaangalia mpaka umegundua kwamba hiki anakifanya vizuri, hiki anakifanya vibaya, it means unafuatilia, si ndio?
Karibu sana. Kabisa.
Lakini pia kama kumbukumbu yangu inanikumbusha vizuri, Rais marehemu Magufuli aliwahi kuconsider wewe kuwa mbunge wa kule kwenu.
Ndio, ndio.
Hii inanifanya nijiulize, kuna siku tutasikia Harmonize ameingia kwenye siasa, kwa sababu tunaona kama ukaribu wako na upande wa siasa uko vizuri. Sasa tumeona Bashe pia amesifia ngoma yako ya Disconnect na nini. Kuna siku tutaona Harmonize ameugeukia upande wa siasa?
Unajua bana, siasa ni uongozi na uongozi ni karma ya Mwenyezi Mungu. Endapo Mwenyezi Mungu atanichagua kuwa kiongozi, Basi nitakuwa kiongozi. Endapo Mwenyezi Mungu ataona upeo wangu unafaa mimi kuwa kiongozi, basi atamuelekeza kiongozi yoyote ambaye au atanionyesha njia ya kunifanya niweze kuwa kiongozi. Lakini kwa sasa hivi nafocus sana na muziki, natumia muziki wangu kuelezea mazuri yanayofanywa na viongozi pia, licha tu ya kuburudisha, lakini mimi ni kijana na influence kubwa na nafasi kubwa katika generation yangu. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo baya unavyoliona swala zuri au jambo zuri ambalo linafanywa na kiongozi wa serikali au wa kisiasa ukalizungumzia na ukalipa sifa. Kama nilivyozungumza mwanzo, Watanzania wengi tuna kawaida, sio Watanzania, tunadhani ni human nature, tuna tabia ya kusifiana, kumsifia mtu akiwa hayupo. Kwa hiyo mimi na prefer kwenda kinyume kidogo. Natamani mtu anayefanya vizuri basi kupitia kipaji changu nitatenga muda wangu kumwaga maua yangu kwamba A, B, C, Z hichi nimekiona hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu mimi naamini ni kitu kizuri pia. Yeah.
Umesema hii ni albamu yako ya mwisho na kwa kipekee kabisa heshima yote umempa rais.
Yeah.
Kuna namna tufikirie kwamba kwenye upande wa muziki kwa album huku kwetu imekuwa ni tatizo kidogo kwenye mauzo, au ni nini ambacho kinafanya albamu yako hii iwe ya mwisho?
No, hapana. Unajua album bana, ku create album sio kitu kidogo. Kwa sababu wazo la kutengeneza album nilipata since last year. Lakini nilikuwa niko busy natengeneza international collaborations, rekodi. Lakini siku inavyozidi kwenda mazuri yanazidi kumiminika tu. Ni unaona kabisa nchi yetu inatoka hapa inaenda sehemu. Kuna vitu vinafanyika natakiwa watu wavijue. Unajua leo hii mtu ambaye yuko Shinyanga huko anaweza akasikia tu bana, anaona tu let's say anaweza akasikia tu bana, unajua kuna daraja la, kuna maendeleo fulani, kuna kitu fulani kimefanyika. Kuna sio AGCR ishaanza kufanya kazi, sio airport pako hivi, huko kuna hichi na hichi. Hajui vimefanyika fanyikaje, hajawahi kuviona. Kwa hiyo ukivizungumzia na ukaweka kwenye picha, watu wanaona. Na leo hii sio vijana wengi sana ambao wanakaa na kutazama taarifa habari. Hivi ndio wapo wanaotazama taarifa habari. Lakini leo hii ukisikia Harmonize bana ameachia ngoma, wanatusupport, wanajua sisi ni, as I said, that's my generation. Lazima watakuwa wa kwanza kwenda kutazama. Kwa hiyo kwa nini situmie nafasi hiyo kuonyesha mazuri ambayo anafanya? Kwa nini situmie nafasi hiyo kuzungumza kwa kiasi gani Samia Hassan Suluhu halali anapambana huko na huko tufanye tuwe sehemu salama au tuvuke na tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea kama taifa. Kwa hiyo nimeona kwamba okay, nikatumia kuanzia January nikaanza ku create calling producers, wapigaji, wapiga vyombo, musicians, kaa chini timu yangu, pigie huyu namhitaji huyu, nataka hapa pawe hivi, nataka hichi kipigwe hivi, engineers ambao watu watakuja kumix. So imenitake muda mwingi sana ku create na kufanya kuhakikisha kwamba album imekamilika, lakini pia kuwapa watu sikio, wimbo utoa hichi, rekebisha hichi, hichi fanya hichi, fanya hichi. Na kiukweli kabisa sijutii huo muda wangu ambao nimeutumia na sitokuja kujutia kwa sababu mimi naamini naenda kuandika kitabu cha Samia Hassan Suluhu kwa upande wa burudani kitaishi hapo milele, kwa sababu this is lifetime music.
Okay, swali la mwisho kwangu, kwa haraka haraka, watu wengi sana tuliamini wewe ndio utatupeleka BET na ngoma yako ya Single Again, lakini bad enough ni kwamba haikutokea kwenye tuzo za BET kwenye kipengele chochote. Watu wengi sana walireact kwa kuona kwamba ni wimbo ambao ulifanya vizuri na umetutambulisha vizuri sana. Wewe mwenyewe ni shahidi ni rekodi gani umeweka. Wewe mwenyewe haujaongea chochote kuhusiana na hilo. Kuna namna fulani ulikuwa disappointed kwa Single Again kutoonekana kwenye BET?
Kiukweli mimi sijawa disappointed kwa sababu awards zozote ni maamuzi. Maamuzi ya kama nilivyoamua bana, albamu yangu ya 5 na dedicate kwa Samia Hassan Suluhu. Nimejiridhisha, nimeona kitu gani amekifanya na kitu gani anakifanya na malengo yake yako wapi. Kwa hiyo nimededicate albamu yangu kwake. Kwa hiyo hata watu ambao wana nominate kwenye awards wanakuwa na vigezo vyao pia. Wewe unaweza kuona kwamba wimbo wako ni mzuri sana. Unaona kumbe wao wana vigezo vyao pia wanavyoviangalia. Unaweza ukafanya wimbo ukatoa wimbo ukawa umefanya vizuri sana, lakini wao pia wana vigezo vyao wanavyoangalia. Kwa hiyo ni decisions kama nilivyoamua kwamba okay, na dedicate album yangu kwa Mheshimiwa Rais. Ningeweza kuimba vitu vingi, ningeimba muziki ya kuuza, collaborations na nyimbo na wasanii wa Marekani wengi sana ambao singeweza kuwataja, na nyimbo na wasanii wa East Africa wengi sana, nyimbo na wasanii wa South Africa wengi sana. Ningesema kwamba okay, nakusanya albamu yangu ya 5 sasa, putting out a global album.
Ningeweza kufanya hivyo, lakini nikadecide nikasema no, hapana. Kwa kuwa mimi ni kijana wa Kitanzania na mtaa unanitazama, nayo sababu ya kukaa chini na kuelezea wenzangu, vijana wenzangu wanaonitazama, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia sio tu kwa kuzungumza tu, kwa vitendo na kutoa evidence kwamba tunakiona hichi kilikuwa hivi, kikawa hivi, kikawa hivi. Tulikuwa hapa, tunaenda hapa, tutafika pale. Kwa ni decisions. Kwa speaking of that, mimi siwezi kuwa disappointed na awards, it's just decisions. Ni taasisi.
So kwa haraka haraka, kwa ya mwisho,
Asante, turuhusu swali nyingine. Turuhusu mtu mwingine aruhusu mtu mwingine.
hapo hapo tu kwenye swali hilo tu aweke sawa.
Samahani kidogo. Samahani kidogo. Samahani.
Yes, Harmonize, hongera kwa ambacho unakifanya kwenye muziki wako. Last time wakati unaachia albamu yako ambayo ni ya nne, si ndio?
Shukran sana. Yes.
Ulituambia una mawe mawili, I mean album mbili, local na international.
Yes. Yes.
Sasa hivi kuna hii hapa mpya inakuja ambayo ni ya mwisho, ya tano na ya mwisho.
Yes.
What about international album? Haipo tena kwa mujibu wako mwenyewe ushasema hii ni album ya mwisho, au zile ngoma za international album zitatoka moja moja?
Mimi nadhani hii album ni ya muhimu sana. Ndio maana nimeona nitoe hii. Ni muhimu kwa sababu mambo mazuri au mengi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyafanya anahitaji kupewa moyo, anahitaji kufarijiwa, anahitaji kupewa nguvu, hasa katika sekta ya muziki, na sisi ndio wanamuziki wenyewe. Na naamini kupitia albamu hii kutakuja na nyimbo nyingi tofauti tofauti, albums nyingi tofauti tofauti ambazo bila shaka kupitia albamu hii naenda kufungua na kupembua macho wasanii wenzangu wengi, tuone kwa kiasi gani tunaweza kutumia muziki wetu kumsupport Mheshimiwa Rais. Kwa speaking of international album, album ni decisions kama nilivyozungumza mwanzo, lakini ngoma za international ni nyingi. Naweza nisitoe album lakini nikatoa singles, naweza nikatoa EP, global EP, lakini for the album hii ni album yangu ya mwisho.
Sawa.
Nadhani tumemaliza.
Tumemaliza. Yes.
Meneja hii hapa.
Swali moja hapo.
Sawa.
Swali.
Tena Harmonize kwa hii hatua kubwa, lakini pia wakati unaitambulisha tarehe 25 ulikuwa umetuweka kwenye masuala ya vitu viwili. Eneo la kwanza ulituambia utaenda kuwarifaa watu fulani wenye uhitaji, ambapo itaambatana na pambano kati yako na mpiganaji Mwakinyo, lakini ukauliza ianze album au lije pambano kwanza. Mpaka sasa hivi tuna majibu, kwanza inaanza album alafu pambano inafuata. Sasa tukiamkia usiku wa tarehe 26 inshallah tuanze kutangaza pia rasmi kwamba pambano lako ndio unakuja na Mwakinyo na uko tayari kuface ulingo.
Mwakinyo kupigwa atapigwa. Kupigwa atapigwa na atapigwa kwa faida ya watu wengine. Lakini kwa sasa hivi ningependa tu focus na tunasherehekea vipi huu muziki wa Samia. Hata yeye pia nimemwalika atakuwepo kwenye event, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa pambano letu sisi sio la ugomvi. Sio la ugomvi. I'm the best, he's the best. Sasa kwa nini tusitumie hii nafasi tukaingia ulingoni, no feelings, unaona bwana. Lakini pia kitakachopatikana kikaenda kusaidia watu wengi wenye uhitaji. Kuna watu wanapambania kansa, kuna watu wanapambania HIV, kuna mayatima mtaani. Na hao ndo mashabiki wenyewe, ndo mashabiki wa Harmonize, ndo mashabiki wa Mwakinyo. Wanapenda muziki wetu, wanapenda boxing. Lakini pia kwenye entertainment visiwe vitu vile vile tu kila siku, kuna kitu kingine ambacho ni new. Unaona bana, kitu kipya, kizungumzia kitu kipya. Kwa hiyo pambano letu ni there's no hard feeling kabisa. Ni pambano, unaweza kusema ni pambano la hisani au la watu wenye busara ambao wameamua kupitia majina yao na vipaji vyao kutengeneza kitu kingine ambacho kitaenda kusaidia vijana mtaani. Kwa hiyo Mwakinyo ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, nimemwalika atakuwepo katika usiku wa Samia, na tutashirikiana naye kwa pamoja muziki wa Samia, ili kwa pamoja tuweze kutengeneza faraja kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Naone kabisa kwamba kuna vijana wangu ambao wananisupport na sisi ikawe chachu kwa vijana wengine kufungua masikio na kuamshana kwamba bana, anachokifanya mama anahitaji kusapotiwa, anahitaji upendo wetu kwa sababu yeye anatupenda sana. Anahitaji kuona tunatumia vipaji vyetu kumtengenezea faraja. Yeah. Shukrani sana ndugu zangu waandishi, mimi naomba kwa leo niishie hapa.
Sababu za kugive up kutoa tena album nyingine ni nini?
Tumemaliza.
Yaani kwamba
Video, unajua mimi na yeye nataka tupange siku tukiwa wote tuzungumze mambo mengi, lakini nataka leo tuwaze kiasi gani tunaenda kusherehesha usiku wa Daktari Samia Hassan Suluhu. Kwa
sawa, tunaenda kuambia hapa, ila watatuuliza kwenye comment sababu za kuto kuendelea kutoa album zitakuwa ni zipi.
Umeona haina soko tena.
Hapana, humu nimeimba sana. Nadhani albamu ikitoka nitakuwa na majibu yote. Unajua siku zote mimi huwa naimbaga, lakini this is very inspiring na it's very deep. Nadhani kwenye generation yetu haijawahi kutokea, mara ya mwisho haijawahi kutokea msanii akadedicate album. Imagine unaimba nyimbo 10 na zote zinamlenga mtu mmoja, Mheshimiwa Rais. Sio kitu rahisi. Kwa nimetumia muda mwingi sana ku create kwa sababu nataka nyimbo zinapotoka kila mtu awe inspired na aone, asikie na aone. Baadhi ya nyimbo ziko tayari zina videos na nitajitahidi nyimbo zote ziwe na videos. Kwa hiyo nimetumia muda mwingi sana ku create na nimeumiza sana kichwa. Unajua unapotunga albamu unaweza ukaimba mahusiano, unaweza ukaimba sijui vita, visasi, unaweza ukaimba sijui nini na nini, lakini kudedicate the whole album kuzungumzia mambo ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo ninaposema albamu yangu ya mwisho, sio kwamba sitotoa nyimbo. There's a global songs coming, lakini itahitaji muda kwa sababu sikukurupuka tu nikakusanya nyimbo. Nimetumia muda mwingi sana ku create, kwa hiyo nitahitaji muda wa kurefresh ili kama itatokea nitatoa albamu nyingine basi niwe nimepata enough muda wa kupumzika. Lakini so far kwa sasa hivi hii albamu imenichukua muda mwingi na nimeumiza sana kichwa. Kwa hiyo ndio maana that's how I feel right now. Naona kama hii ni ya mwisho na album
No collab ndani ya album.
exclusive.
Okay.
Asante sana ndugu zangu, tukutane tarehe 25 muziki wa Samia, na utakuwa ni usiku wa Samia. Thank you so much.